Mimi ni Latu, mzaliwa wa Old Moshi. Nilikuwa nikifanya kazi ya walimu, baadaye sasa nimekuwa naishi katika mji wa Moshi. Jamii ya Kichaga ilianza na ndugu watatu kutoka Usambaa, walikuja zamani, tarehe ambazo hatuwezi kuzijua, lakini ni kabla ya wageni wengi kuja. Wakatua mahali panapoitwa Kolila. Ndugu hao watatu kwa majina, yule mkubwa akiitwa Tuu, wa pili akiitwa Iringo na watatu akiitwa Makilo. Yule wa kwanza akawa mwindaji na mfugaji, wa pili akawa ni mkulima na watatu akawa ni mlinzi wa kuangalia yale maboma yao matatu waliokuwa wamejenga pale.
Kwa kweli historia ya Wachaga mimi sijajua imeanzia wapi, lakini kwa kusimuliwa na baba yangu ni machache ninayo nimeyasikia. Ehe, enzi ile walikuwa baba yangu alikuwa anaenda shuleni kisomioni, sio shule, kisomioni. Alafu alikuwa anavaa nini, nguo kama rubeka hivi na kinani kikaptula kidogo, nguo nyeupe zile zilikuwa zinaitwa za Marekani nguo.
Baadaye Wasambaa wengi walipokuwa wakija kuwatembelea wale ndugu watatu pale, walikuwa wanamkuta Makilo pale kwenye kituo na kumuita Mosie, yani mkuu au mwenyeji wao, basi wakamuita mkuu, kwa Kisambaa wakimuita Mosie. Basi wanapojibizana katika kusema na kujibizana, Mosie Mgosi, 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 basi baadaye jina hilo likazoeleka kwamba wanakwenda kwa Mosie. Lakini Wajerumani walikuja baadaye hapa na kusikiliza kwamba pale anakaa Mosie, na alafu kijiji kile wakakiita wao wakikiita ni kwa Moshi. Wajerumani waliita Moshi. Baadaye Waingereza walikuja kusema ni Moshi, si Moshi, si Moshi kama Wajerumani walivyofanya. Kwa hiyo mpaka sasa ndiyo sababu ya mji wa Moshi kuitwa Moshi kutokana na Mosie au Mgosi wale Wasambaa waliokuwa wameita kijiji kile cha Kolila pale ambapo wa ndugu watatu walipotua na kuanzisha makao.
Misionari moja alikuja pale akawa na sasa naona sasa Wachaga walikuwa nakula nyama mbichi. Sasa Mangi alikuwa anamkatia nyama mguu mmoja anampelekea, asema huu ende kwa padri, anampelekea. Sasa watoto wanapotoka shule anakata vipande vipande kule juu gorofani anawatupia. Oh, mwenzangu, oh, anaokota kila mmoja. Sasa mzungu misionari anashangaa, anasema mai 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 Chagaland nakula nyama mbichi. Ndio nilisikia babangu akisema.
Wa mwisho aliyekuwa mtawala wa mwisho mwenye nguvu wa kupingana na Wajerumani alikuwa ni Meli. Kwa hiyo kwa kawaida Wajerumani walikuwa wanapopingwa na mtu sana walikuwa wana nyonga. Kwa hiyo na Mangi Meli hatimaye alinyongwa baada ya askari wake wengine walipokuwa wamekwisha. Hivyo basi walipotaka kujua historia ya utawala au jinsi walivyoweza kupata umaliki wa pale, walichukua kichwa cha marehemu Meli wakakihifadhi Ujerumani. Habari hii naisikia kutoka kwa wazee wengi niliowakuta Wachaga, lakini hata mimi nilisoma na mjukuu wake Meli aitwaye jina Isaria, baba yake ni Anaeli Meli. Kwa hiyo huyo ndio nilisoma naye na mara nyingi nilipata kujua vizuri sana historia ya Mangi Meli au yule kiongozi wa Uchagani aliyeitwa Meli.
Vitu hivi vikirudi hapa nchini vinakuwa ni kitu cha maana sana, kitakuwa ni ukumbusho kwa familia hizi, wajukuu wetu, watoto wetu, wajukuu wetu, mpaka hata vitukuu. Nilikuwa nafurahi sana ningekuwa hai nikaviangalia hivi vitu vilichukuliwa na hao wageni nikaviona. Nilikuwa nafurahi hata mimi nijue kwamba huku kumbe walituchukulia hiki na hiki, hiki na hiki, hiki na hiki. Kama vile wamesema Mkwawa alivyoamua Mkwawa, si fufu lake si walipeleka, walichukua ile fufu lake la kichwa.
Nilikuwa natamani hata niyasikia haya mambo ya zamani niende kujua zaidi. Na vile vile kwa ajili ya hawa watoto wetu na wajukuu wetu. Watapata hapo historia.
Faida nyingine ikawa ni kwamba nchi yetu sasa hivi hapa inategemea sana mahali pengi kuwa na watembeaji wao watalii wanaotoka nchi mbalimbali. Wanataka kuona mahali ambapo kulikuwa na mambo ya mila na asili, lakini pia wanataka kuona watu wa historia, wanataka kuona historia ya nchi na watu wanaojulikana kwamba ni watu mashuhuri katika historia ile. Kwa hiyo hiyo italeta watalii pia, na faida yetu itafanikiwa, faida yetu itakuwa kubwa kwa nchi nzima, kwa sababu utalii utaleta faida kwa nchi nzima.
Kwa mkashurio wovia ndriafo na kwa msambe, kwa mkashurio wovia mafo na kwa msamani, kwa mkashurio wovia vavafo na kwa msavavae. Ndio na mau wakagduma udishe mtelia usheburu nakamtango ndaokani nakambele ndaokani uve mkilele mwaiteta, uve mkilele mwaiteta.